Licha ya klabu ya soka ya Young Africans kuweza kukanusha taarifa za kuweza kuondoka kwa kocha wake mkuu Nasreddine Nabi, Jemedari Saidi ambaye ni mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania ameweza kupigilia misumari swala la kuweza kuondoka kwa Nabi. Yes, karibu sana popote pale ulipo, tuko na Tanzanite Premium Vodka. Na anasemaje Jemedari Saidi? Anasema Nabi na Yanga ni kamba hukatikia pabovu. Habari za uhakika zinasema kocha Nasreddine Nabi maisha yake na Young Africans yamefikia tamati na ataondoka muda wowote. Pamoja na mambo mengine, lakini usajili wa baadhi ya mastaa unahusishwa huku ikisemekana kwamba aligomea kwa kutoa sababu za kiufundi. Nabi pia anahusishwa na magomvi na wasaidizi wake kwa muda sasa. Misimamo mikali kwenye soka. Sajili zingine ni political signing ambazo wakubwa ndio wanajua zaidi kwa nini wanamtaka Kisinda, Morrison au Makambo kwa mfano kuliko vile kocha anavyotaka. Kwa hiyo kocha kuleta mambo yake ya kiufundi ni kutaka kuchelewesha maisha kuwa mepesi na kuyatia ugumu. Kocha wa Vipers wa Uganda, Vipers kutoka pale Uganda, anamaanisha Brazil, Roberto Oliveira Robertinho almaarufu, anahusishwa na kuchukua nafasi ya Nabi ambaye ameongoza Young Africans kwenye michezo 43 ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara bila kuweza kupoteza. Mechi ya dabi ilikuwa ndio njia rahisi ya kumuondolea kama Young Africans wangepoteza, lakini mechi ikaisha kwa sare. Kama atafika salama dhidi ya klabu ya Africans itakuwa mtihani mkubwa sana kwake, asipotoboa hana chake. Waswahili wanasema kamba hukatikia pabovu. Hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumza Jemedari Saidi ambaye ni mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania kwamba yes, licha ya swala hili kuweza kukanushwa na Young Africans wenyewe ama uongozi wa klabu ya soka ya Yanga Afrika, lakini Jemedari Saidi ameshikilia msimamo wake wa kuondoka kwa Nabi. Yes, tupe mtazamo pia kuhusiana na ishu nzima ya kocha wa klabu ya soka ya Young Africans Nasreddine Nabi, kocha ambaye ameiongoza Young Africans michezo 43 unbeaten, lakini michezo ya kimataifa ndiyo imekuwa tatizo kwake. Sare ya 1-1 hapa nyumbani dhidi ya Al Hilal, lakini wekeza kupoteza pale Sudan. Mchezo unaofuata ni dhidi ya kikosi cha Club Africain. Karibu sana, tupe mtazamo. Yes.